Mtazamaji wa Global TV, tuko na mmoja kati ya wasanii wakubwa sana nguli, anafanya vizuri kwenye Tufani na ni mmoja kati ya watu ambao anacheza na anacheza akionyesha umahiri mkubwa sana hapa Tanzania. Kwanza habari yako?
Bana kwema chief.
Unajua watu wanakujua tu kwenye jina la kwenye tamthilia, wanatamani kujua jina lako kamili kwenye majina yako matatu ya kitambulisho chako cha NIDA.
Jina langu kamili naitwa Hussein Ramadhan Lugendo.
Jina la kwenye movie?
Mlilo.
Hongera sana kwa kazi nzuri, lakini pole kwa msiba. Nitamani kufahamu ukaribu wako na mjomba Mrisho Mpoto na vile ambavyo ulipata taarifa ya msiba.
Nikiwa mkweli, ukaribu na mjomba hapana, hatuna ukaribu, lakini pia ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia. Moja kati ya story yake niliwahi kusikia kwamba aliwahi kuishi Kigoma, aliwahi kukaa Kigoma na mimi ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo lakini pia ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia zetu hizi zote za filamu, lakini pia kwenye music pia, na ni mtu ambaye anafanya vitu vya kijamii. Kwa ni lazima niguswe kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vya kijamii, kwa lazima nije kwenye msiba wake. Yes.
Ndugu zetu wa chakula tunaomba muongeze spidi, kwa sababu saa 7 kamili tunatakiwa tuwe tumeondoka.
MSIBA HAUZOELEKI. Yes, msiba hauzoeleki, lakini nimeona mapenzi ya watu, uitikio wa watu waliokuja, baadhi ya viongozi wamefika hapa.
Ndugu zetu wa buffet tunaomba muongeze spidi kidogo, na kule kwa kina mama tunaomba muongeze spidi, saa 7 kamili tunatakiwa tuwe tumeshaondoka.
Kwa ni tunaonesha ni jinsi gani ambavyo ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Umeelewa vizuri, yuko karibu na watu pia. Nikizungumza mfano mimi mke wangu anaumwa, lakini ameniambia siwezi kukosa kuja kwenye msiba, lazima niende kwenye msiba. Ni mtu ambaye ananihusu, ni mtu ambaye ananigusa. Haujui ni namna gani ambavyo anawasaidia watu pia. Kwa binafsi msiba ni msiba hauzoeleki, yani iko hivyo.
Nikupongeze wewe pamoja na mkeo kwa sababu tunawaona kwenye shida mbalimbali, tunawaona sehemu ambazo mkihitajika mmefika, kwa maana ya kushiriki kwenye jamii kwa namna moja au nyingine. Kuna namna ambavyo mmeyaseti maisha yenu kuyaweka karibu na jamii.
Ya, ni iko hivyo kwa sababu unajua sisi ni wanadamu na pua zetu zimeinamia chini. Ukiamini kwamba pua yako imeinamia chini, basi huwezi kuweka kwamba wewe ni maarufu, watu wanakujua, kwamba unaigiza, wewe sio ni Mlilo, wewe ni Emil, no. Yani lazima kwamba panapotokea msiba lazima uwepo, panapotokea harusi pia lazima uwepo, kwa sababu hujui kesho yako, hujui ni nani ambaye atakuja kukufana. Unawezekana we interview ambayo unanifanyia hapa, inawezekana mjomba akija kuiangalia anajua, kumbe kuna, inawezekana mimi hanijui labda, inawezekana akaja akaniona ndo akasema, kumbe kuna mtu fulani alikuja kwenye msiba wangu, unaelewa vizuri, kumbe huyu kijana anafanya kitu fulani. Inawezekana katokea fursa nyingine, yeye akaja akanipa fursa kutokana na mimi tu kwamba kumbe kijana anajitoa katika sehemu moja sehemu nyingine. Yes, kwa hiyo lazima sisi maisha yetu tumejiwekea katika engo kwamba kwenye misiba lazima tuwepo. Yani no matter what, hata wewe unafanya nini, hata kama wewe una shoot. Mimi nilikuwa leo nilikuwa na kipindi nilikuwa na shoot leo, lakini nimeshindwa kwenda kwa sababu lazima nije msibani, sababu msiba ni wa kila mtu. Yes.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.